Akanipigia, siwezi kumtaja. Kuna kiongozi mmoja akanipigia simu. Nakumbuka Yanga baada ya kudraw kama mechi 5 hivi. Nipo nyumbani kanipigia kiongozi mmoja. Kaniambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia safi. Itabidi bwana uje ucheze. Nikamwambia nicheze. Nikamwambia kiukweli mimi siko sawa. Akaniambia wewe uje tu, lakini ukija lazima uonane na mwalimu. Akaniambia mdogo wangu ujue hizi timu lazima uwe na mtu anakushika mkono.
Katika uwanja wa KMC na nipo na moja ya kiungo fundi bamia analijua boli kweli kweli, Rafael Daudi Roti. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Poa kaka.
Mambo yanaenda?
Mungu anajali anaenda.
Hapo umekuwa adimu sana.
Ni kweli. Lakini tunamshukuru Mungu mambo yanaenda kama hivi unatuona.
Watu wakaona Roti kapotea, mara Roti kaibuka, mara Roti huyu hapa tena.
Amna, tupo bwana, hatujapotea, hatujapotea.
Vipi? Timu yako Namungo umerejea kwenye ligi kuu sasa hivi, unaonekana kabisa kwamba yule Roti yule ambaye tulikuwa tunamfahamu Mbeya City Yanga amerejea. Nini upepo wa katikati hapa ulipita ilitokana na nini?
Nadhani nilikuwa sana majeruhi. Majeruhi yaliniandama lakini sasa hivi naona nimekaa sawa.
Ligi kwa ujumla unaitazama vipi ya msimu huu?
Ngumu sana. Ya msimu uliopita na msimu huu, tena msimu huu naona inazidi. Yaani kadri ya siku miaka inavyozidi kuja, ligi inazidi kuwa ngumu. Ya msimu huu ngumu sana.
Kwa hiyo msimu huu umeona kabisa ngumu?
Ngumu sana. Natakiwa kila timu ijipange vizuri.
Au kwa sababu timu yako Namungo imeanza kutoka kupata matokeo mapema?
Hapana, hapana, ligi ni ngumu kwa sababu kuna timu ambazo wewe mwenyewe unaona sisi squad tulionayo na timu zingine, hilo watu wengi wanalisema, lakini yule ambaye unaona kabisa squad yake sio nzuri sana anaenda nyumbani anapata matokeo, ugenini anapata matokeo. Kwa hiyo timu zimejipanga vizuri sana. Kwa hiyo ligi lazima itakuwa ngumu sana.
Tunaona Singida, tunaona Fountain Gate. Watu kama walikuwa hawatazami hivi, lakini sasa hivi watu wameanza kuwatolea macho. Hata Namungo msikuta mmeanza kuwatolea macho sana Fountain Gate na Singida Black Stars.
Tunatolea macho kwa maana
Hawakuanza vizuri, yani kwamba hawakuzungumzwa. Namungo sasa hivi ni timu ambayo ipo kwenye midomo ya watu, tofauti na Singida Black Stars na Fountain Gate.
kweli.
Ujio wao huu nyewe kama Namungo au wapi kitendo chochote?
Umetushtua kiukweli, na hata haya matokeo tunayopata lazima tupambane tuweze kupata matokeo mazuri, na lazima sisi tukimbizane nao. Na mimi naamini tutakaa vizuri kabisa.
Tunakufahamu Roti ni moja ya kiungo mzuri sana ambao umecheza kwa mafanikio makubwa Yanga, Mbeya City, National Team. Ni aina gani ya kiungo ambayo wewe kwako unamwadimaya sana wa ndani hapa?
Wandani. Faisali.
Feitoto.
Faisali. Yuko vizuri.
Na baadhi ya watu wanasema kama mnafanana fanana hivi aina ya mpira. Au ndio maana una kiki mmoja kusema na mwenyewe unamwadimaya?
Wanasema tunafanana?
Aina ya mpira. Pole pole.
Acha waseme wao. Ila mimi naona yeye anafanya vizuri.
Wewe unamuona Faisal anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Yuko vizuri kiukweli. Na sio tu anafanya vizuri, anajua mpira.
Sawa sawa.
Ndio.
Tumeona ya maingizo mengi ya wageni katika vilabu mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, na hii ikapelekea minong'ono kwa baadhi ya mashabiki na wanachama mbalimbali kuonekana kwamba kama Watanzania nafasi zao zinakuwa finyu kwenye hivi vikosi. Unadhani hii inadidimiza vipaji vya Tanzania au inawaongezea chachu wachezaji kutoka hapa kwetu nchini Tanzania?
Kusema inatudidimiza, ile siwezi nikalizungumzia, ile inaongeza tu chachu. Inaongeza chachu ili sisi tuweze kufanya vizuri wachezaji wazawa basi. Ila siwezi nikalizungumzia sana hilo.
Sasa mchezo unaokuja dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, una utazamaje? Battle pale katikati wakina Mavambo, Charles Ahoua, huku na kina Roti, kina Erasto Nyoni.
Mimi naamini mchezo utakuwa mgumu sana, na especially ukiangalia kwetu sisi matokeo sio mazuri. Lakini lazima tutaenda Simba, sisi tutawaamini, ila mchezo naamini utakuwa mgumu sana kwa sababu sisi tuna fight sana ili tuweze kukaa vizuri, tutoke katika nafasi ya chini twende ya juu. Mchezo utakuwa mgumu sana.
Mimi kuna kitu hapa Roti nataka ufunguke.
Nini?
Yanga kama walikuwa gafa watu wakauliza sana shida ilikuwa nini? Funguka.
Hili nishaisema, sio kana kwamba siwezi nikaongea, nishalisema. Nadhani kwa mwandishi mmoja. Wakati amekuja yule mwalimu mgeni yule Mbelgiji, si nani, si Lakemel, si nani.
Useme sasa.
Alivyokuja sasa sisi kuna baadhi ya wachezaji, kwa mimi Aliali, Makapu na Gustavo kama wanne watano hivi. Tukaambiwa tunatolewa kwa mkopo. Lakini kabla ya kutuambia kwenda kwa mkopo wakasema chagueni timu. Mimi nilikuwa nimechagua KMC na Polisi. Ila wao wakaja wakasema mnatakiwa muende Singida.
Nikamwambia sasa kwa nini mnatuambia twende Singida na wakati mmetuambia tufanyaje? Tuchague timu. Umeona? Sisi tukamwambia bwana sisi kule hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kwenda. Ne. Yule mwalimu akawa ametuita mimi na Makapu kwenda kuongea naye. Lakini wakawa wanaenda mazoezini, akasema kesho mje. Mimi kesho yake sikwenda. Kwa mimi hata kwa mkopo kule Singida mimi sikwenda kucheza. Basi tukawa tunaenda mazoezini Yanga, tukifika mazoezini Yanga pale, yani ni kama tunafanya tu warm up kwenye program zile za mwalimu kwa ajili ya mechi, sisi tunatengwa, tunakaa pembeni kabisa.
Mnatengwa. Lakini mpunga kwa mwezi unavutwa kama kawaida.
Tunapata. Sasa yani lazima ufurahie mshahara wako, mazoezi unafanya, unapambana, ucheze mechi, hiyo kidogo inakuwa ni nzuri. Basi baada ya pale nikaona hata kwenye program za mwalimu sipo. Basi mimi ikabidi sasa mimi niwe nakaa nyumbani. Ila nitulie nyumbani.
Wewe mwenyewe ukaanza kuona bora utulie nyumbani.
Siku moja wakati kipindi baada ya corona sasa kuisha, yule mwalimu alikuwa Ubelgiji. Mkwasa akaja akaulizwa, bwana wakina Loti vipi? Akasema bwana wakina Loti mimi nimefuatilia ofisini, wanasema kwenye system ya timu hawapo, lakini nikiangalia wapo. Kwa hiyo Loti mazoezini akija au asipokuja mimi simuulizi, lakini nikiangalia kwenye system yupo, mimi namuuliza vipi? Umeona?
Auliza mwalimu mkuu.
Basi ongeeni na nani? Na mwalimu. Baada ya pale mimi kama siku ngapi hivi nikarudi zangu nyumbani. Akanipigia, siwezi kumtaja. Kuna kiongozi mmoja akanipigia simu. Nakumbuka Yanga baada ya kudraw kama mechi 5 hivi. Nipo nyumbani kanipigia kiongozi mmoja. Kaniambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia safi. Itabidi bwana uje ucheze. Nikamwambia nicheze. Nikamwambia kiukweli mimi siko sawa. Akaniambia wewe uje tu, lakini ukija lazima uonane na mwalimu. Akaniambia mdogo wangu ujue hizi timu lazima uwe na mtu anakushika mkono. Aliniambia mimi wewe kiongozi, lazima uwe na mtu anakushika nini mkono.
Nakushika mkono.
Umeona? Nikamwambia basi nikamaliza kuongea naye, nikampigia blaza. Nikamwambia blaza, kuna kiongozi mmoja kanipigia, ananiambia 1 2 3. Nikamwambia sasa mimi sina mtu ananishika mkono. Mimi naonyesha uwezo wangu mimi.
Uwezo wangu.
Kama nikishindwa nimeshindwa. Nimeonyesha, mtu kaniona bwana njoo hapa. Nikamwambia sasa hichi kitu mimi sikiwezi. Na hapo nilikuwa nimeongeza mkataba Yanga kama miaka 3. Nimeongeza mkataba. Nikasema blaza, kwa aina hii ya mpira kiukweli mimi siwezi. Mimi sina mtu yule ambaye anaweza kwenda kupush. Labda naona siko fit, afu mtu anapush labda nicheze. Mimi hicho kitu siwezi. Mimi napenda naonyesha mazoezini, mwalimu ananipanga kama naenda kucheza vizuri au tofauti, basi hivyo hivyo. Nikamwambia kwa staili mimi mpira siwezi. Umeona? Na nikiendaga nikamwambia, alikuwa Thabit Kandolo nadhani. Nikamwambia bwana, kuna kiongozi kanipigia 1 2 3. Kwa design hii mimi nakuwa siwezi mpira huu, umeona?
Siwezi.
Kwa sababu mimi sina mtu yule ambaye ana power ya kunisaidia ili niweze kucheza au sijui nipate labda hela nzuri. Nikamwambia kwa design mimi siwezi. Nilivunja mimi mkataba. Hicho sijui watu kama wanajuaga, mimi ndo nilivunja.
Kumbe wewe ndio mwenyewe umevunja mkataba na Yanga. Maanake ukivunja mkataba upate hata sumni.
Nashukuru na yeye kuna kiasi ambacho alinipaga nani, alikuwa yule mwanasheria Simon nadhani.
Simon mnani yule?
Akaniandikia kiasi cha pesa, akamwambia mdogo wangu wachukua uende. Hizi timu bwana zina mambo mengi sana. Basi kwa nilikuwa nimeondoka kwa design hiyo. Sasa sijui kwa watu kama wanajuaga mimi ndo nilivunja mkataba.
Watu wanajua ba Roti aliachwa, wengi wanajua Roti aliachwa na kama Yanga wakamsahau kabisa. Sawa, umezungumza sababu ya wewe kuondoka Yanga. Sasa hivi ukaonesha uwezo mkubwa, wakikuhitaji, uko tayari kuweza kufanya kazi na wananchi?
Tutaenda kufanya kazi.
Kikubwa tunaangalia mpunga tu mzee.
Tutarudi kufanya kazi.
Soka si ndo ajira yetu.
Kabisa. Tutarudi kufanya kazi, ndio.
Ni aina gani ya mshambuliaji ambao unamkubali katika ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa kwa timu 16 katika ligi?
Ambaye namkubali labda anayefanya vizuri.
Wewe sasa, ni wewe uwanja wako.
Kwa mimi nitasema anayefanya vizuri wa Fountain Gate mwalimu.
Ndio wewe sasa. Salim Mwalimu.
Mimi nitaangalia anayefanya vizuri, ndio.
Alafu sio mboi. Bwana, uko na Juma Shabani, mchezaji wa aina gani mkiwa naye mazoezini?
Kwanza ni kiongozi kwenye timu, na ukiangalia yeye nikacheza muda mrefu, nadhani hivyo kacheza muda mrefu. Ni kiongozi, yuko poa sana. Hilo tu. Yuko poa tu kama wachezaji wengine. Kaka zetu akina Erasto, wakina Kagere, hivyo hivyo tu.
Sasa hivi upo katikati ya wakongwe, nini hasa unajifunza kutoka kwao? Wamepita sehemu nyingi, mishale mingi wameipita.
Ndio maana nimesema viongozi, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipata. Ukikosea lazima atakwambia. Kuna vitu vingi tunavipata.
Hivi watu wanaosemaga kwamba Namungo tawi la Simba, nyie kama wachezaji hivi mnazisikiaga hizo?
Nani anasema?
Watu wasi ndio mchezaji wa Namungo.
Yeye anathibitisha vipi kama tawi la Simba au la Yanga?
Akienda Ruangwa zamani umecheza Yanga, wanasema umecheza Yanga, nafikiri Toto alikuwepo.
Ndio.
Toto tawi la Yanga, na kweli mkienda Mwanza shangaa unachukua matokeo. Hizi zinazo ninyi wachezaji waga mnazisikiaga?
Tunazisikia, lakini sio kweli. Hakuna matawi ya Yanga wala ya Simba.
Leo tumecheza Yanga kwa uwezo mkubwa sana. Lakini sasa hivi uko Namungo, mkicheza na Yanga mnaonekana mnakamia sana mechi. Na wanasema bwana hizi timu ndogo zinakamia, wakubwa wanataka waonekane. Hizi zina ukweli kiasi gani kwa mwenyewe mnakamia mechi?
Hapo sio Tanzania tu, hadi Ulaya hivyo hivyo. Hatukamii, nadhani ni timu kubwa tu. Uwezo wao ni mkubwa, lazima ukubali. Uwezo wao ni mkubwa, kwa lazima kidogo utumie yani kitu cha ziada. Kama kujitoa, lazima ujitoe zaidi ya wao ili uweze kupata matokeo.
Sasa.
Ndio.
Ulisema Feitoto, lakini katika mechi tangia mmecheza mpaka hivi sasa, kiungo gani ulikutana naye ukaona kabisa huyu leo kiliwaka katika michezo ambayo umecheza?
Ambapo tumecheza. Kwa sababu mechi za mwanzoni hapa sijacheza cheza. Nadhani niliingia mechi na Prison tu pale.
Sasa.
Tumekutana na kina Mwashilindi. Hapa.